Naam, ni Agosti 7 mwaka 2025. Karibu mtazamaji katika sehemu ya Yasemavyo Magazeti, ambapo hapa tunapata fursa ya kutazama zile taarifa mbalimbali zilizojitokeza kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Na magazeti mengi leo hii yana habari moja ambayo ni kubwa na ya masikitiko kwa taifa, kifo cha Job Ndugai aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Habari Leo lenyewe limeanza na taarifa hiyo ambayo imeandika Buriani Ndugai, ambapo amezaliwa mwaka 1963 na kufariki mwaka 2025. Samia Dr. Mwinyi wamlilia, CCM ya msifu kwa uzalendo. Lakini pia kuna taarifa nyingine inasema afariki dunia siku mbili baada ya kuongoza kura za maoni ubunge CCM. Na habari picha inamuonyesha mwenyewe akiwa ameshika mic akiwa anaongea jambo. Ilikuwa ni moja kati ya tukio ambayo amewahi kuhudhuria, na habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5. Vyama vya shika kasi maandalizi uchaguzi mkuu, NLD yazindua ilani, Chauma kuteua wagombea urais leo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. CCM yapewa ushauri uamuzi wa wagombea ubunge, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Katika upande wa michezo, Stars yaweka rekodi CHAN, uwezo wa wachezaji wa mkosha Fadlu. Lakini habari picha inamuonyesha mchezaji wa Taifa Star Idi Nado akiwa katika harakati zile za kumpita mpinzani wake. Na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kwa heri Job Ndugai, Rais Samia Mwinyi wamlilia, ni mshituko kila kona nchini. Alizaliwa mwaka 1963 na kifo mwaka 2025. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Mseleleko bei ya mafuta ya EWURA yataja sababu tatu. Lakini pia kuna taarifa inasema Mpina akoleza vuguvugu la urais ACT Wazalendo. Na katika upande wa michezo, draw kafu kufanyika Tanzania Agosti 9 mwaka 2025. Na habari picha ni miongoni mwa wachezaji wa Simba wakiwa katika mazoezi wakijiandaa na msimu wa ligi kuu kwa mwaka 2025 2026. Maximo afunguka wachezaji wanaovutia Stars, ndivyo linavyoandika gazeti la Majira katika upande wa habari za michezo. Gazeti la Uhuru, ukweli daima. Buriani Ndugai ambaye mwaka wake wa kuzaliwa 1960 na kifo mwaka 2025. Rais Dr. Samia aomboleza kifo cha spika huyo mstaafu, afariki dunia akiwa anapatiwa matibabu hospitalini jijini Dodoma. Majaliwa ataja manufaa uwekezaji sekta ya elimu. JKCI ilivyojipanga kupandikiza moyo kuokoa maisha ya watu. Bilioni 139 kujenga skimu umwagiliaji mikoa mitatu. Na katika upande wa michezo, Shabalala atambulishwa rasmi Yanga. Burkina Faso yaitungua Afrika ya Kati CHAN mwaka 2024. Naam, gazeti la Mwananchi, Mpina turufu ya ACT Wazalendo. Mkutano mkuu wa mteua kubeba bendera ya urais Oktoba. Othman apewa kijiti Zanzibar. Irani yabeba mambo saba. Habari ambayo inapatikana ukurasa wa 2 na wa 3. Na habari picha ni miongoni mwa viongozi wa ACT Wazalendo akiwemo Zitto Kabwe, wakimkaribisha rasmi Luhaga Mpina aliyekuwa mbunge kupitia tiketi ya CCM. Kifuatacho vigogo waliopigwa shoka CCM, Mamluki Kafu wapata kibano, 25 wasusa kikao. Lakini habari picha kubwa inamuonyesha hayati Job Ndugai ambaye alikuwa spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwanaspoti sasa ile yenyewe linatupeleka kwenye upande wa habari za michezo na burudani. Dau la Ekwa Yanga kiboko, Shabalala apewa mkataba wa kishua, kisa Simba ya kujadiliwa. Buken afunika kwa kutupia BDL. Sesko amesema yes Money United. Na gazeti la Mwanaspoti ndilo linatufungia sehemu ya Yasemavyo Magazeti kwa siku hii ya leo. Sina la ziada mpaka kufikia wakati huu. Mimi naitwa Silvano Kaera, asante na kwaheri.